Kieni. Mwenyekiti wangu wa Maholong'wa, ninavyoelewa mimi haya mashindano nimeyaendesha kwa takribani miaka 7, na katika miaka 7 ni wakati mmoja tu ambao timu ya Mlanja nadhani ndio ilichukua kombe, lakini zaidi ya hapo kumbukumbu yangu inaniambia ni Maholong'wa miaka yote. Kwa hiyo sijawahi kuwachosha na chochote, na hamjawahi kuijua sura yangu ya upande wa pili. Sasa leo mwenyekiti, vijana wako wa Maholong'wa nitawapa kitubio, na kitubio chenyewe ni hiki. Sitowapa zawadi yao mpaka yale magoli pale wameyatengeneza na ile mipira miwili wameirejesha. Jambo la pili, hawatashiriki mashindano ya Mlapangilwa kwa miaka 2 isipokuwa mwenyekiti uje na lugha nyingine kwangu. Mheshimiwa mgeni rasmi, ninakushukuru sana kwanza kwa kukubali ombi la kuwa mgeni rasmi, lakini umekuwa ni mjumbe wa kamati ya Mlapangilwa inayoratibu mashindano haya kule Dar es Salaam. Umekuwa ni mtu mwema sana, umejitoa kwa namna ya tofauti sana katika kusapoti mashindano haya. Nadhani mambo machache ambayo tuna laki ni nidhamu kwa baadhi ya timu, kwa sababu wewe uko wizara mashindano, kwa sababu huko nyuma tuliendesha mashindano kiimani, lakini sasa hivi ni sheria kabisa, yamesajiliwa na sisi tunaweza kuendesha mashindano haya mwaka na nchi nzima ya Tanzania. Wasipoyataka huku kwetu Ludewa, watayataka Kilosa ama watayataka Kigoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ninakushukuru, ninaomba hili nalo ulitazame. Lakini kwa vyovyote vile, kwa nini mashindano haya huwa yanaanzia hapa na yanamalizikia hapa? Kwa sababu hapa ndio kitovu cha Mlapangilwa mwenyewe. Tuna tatizo la huu uwanja, magoli ya chuma hatuna hizi nyavu. Nadhani uwanja nao ukiwa mzuri utakuwa unatoa burudani nzuri. Lakini bado ni wajibu wa Mlapangilwa kupromoti vijana ambao wanajaribu kufanya maendeleo kama hawa ambao umeona wako kwenye mabango na tumekuwa tukiwapromoti kwenye media mbalimbali. Lengo la Mlapangilwa ni kupromoti pia watu. Tunaomba kwa upeo na upana wako ulionao uone unavyoweza kutusaidia kuhusu huu uwanja ili mashindano ya mwakani yachezwe kwenye uwanja mzuri. Lakini pia utusaidie namna nyingine ya kupata vifaa kwa ajili ya timu zetu ili ziweze kufanya vizuri na mazoezi pia. Taarifa hii inayozungumza iko kichwani, lakini pia iko hapa, baadaye nitakupa. Mimi naomba sasa nikusimamishe.